Jina naitwa Anet Simon Tibanyendera, ni afisa kilimo kupitia mradi wa BBT chini ya kampuni ICK. Tumefika huku tuna mwezi mmoja tukiwa tumefika. Tumebahatika kuwatembelea wakulima zaidi ya 40 na kuwashauri kutumia kanuni bora za kilimo. Kwa mfano, tumekuta wengine hawapandi kwa nafasi sahihi, tukawashauri wapande kwa kutumia nafasi sahihi, ambao tuliwashauri watumie 60 kwa 30. 60 ni mstari kwa mstari, 30 ni mche kwa mche ndani ya mstari. Ndio tulivyowashauri hivyo. Na wengine tukawashauri kwamba inashusha mazao, wakompee kwamba ambapo wanakuwa hawajatumia nafasi na ambapo wanatumia nafasi walinganishe mazao ili waweze kuzalisha zaidi. Lakini sisi tumewashauri wahamie kwenye kilimo cha kutumia nafasi ili iweze kuwasaidia kuzuia wadudu kwa urahisi na magonjwa. Tumekuta wakulima wanachanganya alizeti na pamba, wakituambia kwamba wakiwa na ile logic kwamba alizeti ni trapping crop ambayo inaweza ikanasa wadudu wengine ambao wanaweza kushambulia pamba. Tukaona hiyo ni logic kwenye kitaalamu, lakini tukawa tumewashauri baada ya kuchanganya ndani ya shamba waweke kwenye boundary za shamba ili kuzuia ile kushindana kwa virutubisho kwenye mmea aina ya alizeti na pamba. Mapokeo ya wakulima ni mazuri na tunazidi kubadilishana utaalamu. Tunawapa utaalamu wetu na wenyewe wanatupa wanavyozoea. Tukiona kuna mapungufu tunawaambia waboreshe.